Hapa ni wilayani Kiteto mkoani Manyara, wilaya ambayo imekuwa na historia ya migongano na misigano ya hapa na pale baina ya makundi ya wakulima na wafugaji. Ni kutokana na matumizi na usimamizi mzuri wa mpango bora wa matumizi ya ardhi katika eneo hili la wilaya ya Kiteto kumetajwa sasa kupunguza kama sio kumaliza kabisa misigano hii kati ya makundi haya mawili.
Kwa historia ya wilaya ya Kiteto kulikuwa na migongano mno muda mrefu wa hata umwagaji damu juu ya wakulima na wafugaji kuhusiana na masuala ya ardhi. Kwa kupata mpango bora wa ardhi umekuwa ni muhimili wa kupunguza hiyo adha au hiyo migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Watu wameshajua eneo hili ni la kilimo, eneo hili ni la makazi, eneo hili ni la vyanzo vya maji, eneo hili ni la mifugo.
Kila eneo sasa lina mpango wake. Kuna eneo la kilimo, eneo la malisho, eneo la makazi, eneo la taasisi, kwa mfano shule, masahanati, watoto wa kuchunga wale wa wanachunga vizuri, maana zamani tulikuwa watu wanahofu, watu wanakatana majembe huko kipindi hicho, lakini sasa hivi watu wako vizuri sana.
Shughuli zote mbili kwetu sisi ni shughuli muhimu sana na ndizo zinazobeba uchumi wetu sisi kama wilaya. Tunayo maeneo ambayo tumeyatenga ambayo sisi tunasema haya ni maeneo kwa ajili ya nyanda za malisho. Tunafanya hivyo ili kusaidia kuepusha migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Maana usipotenga haya maeneo basi kila mtu atakuwa anakwenda anavyofikiri yeye.
Profesa Noah Sitate kutoka shirika linalojihusisha na uhifadhi wa wanyamapori duniani WWF ni miongoni mwa wadau wa uhifadhi wa wanyamapori pamoja na mazingira, na yeye anatoa mawazo yake dhidi ya matumizi ya mpango huu.
KINAPA wana mfumo mzuri sana na wamesaidia jamii. Nasikia zamani walikuwa wanapigana sana, na hiyo imepunguza mgongano na naona kama wanakaa kwa amani. So hiyo ndio lesson ambayo tumesoma hapa, na ningependa pia tupeleke kule tuhakikisha kwamba jamii wa Longido wana nyasi ya kutosha ili wasipoteze mifugo zao kama vile wamepoteza juzi juzi.
Nikiripoti kutoka hapa katika wilaya hii ya Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Doto Kadoshi wa TV saa 1.